Shalom, shalom. Nakusalimia katika jina la Yesu, ndugu yangu mpendwa sana. Kwa majina mimi naitwa DenisKulwaTz.
He's giving you beauty for ashes.
Nakukaribisha katika tafakari yetu ya leo inayoongozwa na mada kuu inayosema msamaha wa kweli na madhara ya kutokusamehe.
Wherever you are right now, open up your mouth. Fire.
Katika tafakari yetu tutakuwa tuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuu itakuwa ni kujua nini maana ya msamaha wa kweli. Lakini pia sehemu ya pili itakuwa ni kufahamu madhara au hasara za kutokusamehe. Katika tafakari yetu ninaomba uwepo wa Roho Mtakatifu akawe ni mwalimu wetu, akatufundishe, nikatumike tu kama chombo katika kufikisha ule ujumbe ambao nitakwenda kuongea nao. Katika sehemu yetu ya kwanza tuweze kujua nini maana ya msamaha na msamaha wa kweli ni wa aina gani. Msamaha ni hali kwanza ya kukubali kwamba umekosewa. Kwa kitu cha kwanza cha kuelewa katika msamaha ni kwamba unapaswa ukubali kwamba umekosewa. Lakini kitu cha pili na cha msingi sana ni kuamua sasa kwa dhati na kwa moyo wa ndani kabisa kuachilia na kutokubali yale maudhi ya mkosaji kuweza kuendesha na kuutesa moyo wako. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo ni vya msingi. Kwanza ni kukubali hasira, na mara nyingi kila ukikumbuka huwa inazalisha aina fulani ya uchungu unaotengeneza maisha ya kutokuwa na huruma. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo imeweza kutupatia maana ya kutokusamehe, maana ya msamaha wa kweli. Lakini tukaangazie sehemu ya pili ambayo inatuhitaji kufahamu madhara ya kutokusamehe na kuachilia. Hasara ya kwanza ya kuweza kutokumsamehe mtu au kuachilia ni kwamba huzuia Mungu kutokujibu maombi yako, lakini pia Mungu kutokukusamehe, kwa sababu tunakumbuka kwamba katika sala ile ya Baba Yetu tumeambiwa, au tukiwa tunaisali huwa tunasema tunakuomba utusamehe kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba wewe kutomsamehe mtu, Mungu hawezi kukusamehe, na hivyo inakuwa ngumu pia kuweza kujibu maombi yako. Hasara ya pili inayoletwa na kutokumsamehe mtu au kutokuachilia ni kwamba inakuletea magonjwa. Utakubaliana na mimi na utakuwa umeshakuwa shahidi kuona watu wengi wakiugua magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kama vile vidonda vya tumbo kwa ajili ya kutokumsamehe, kubaki na vinyongo moyoni, kutoachilia makosa waliotenda au waliokosewa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hasara ya pili, kwamba unaweza kupata magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa kama presha, vidonda vya tumbo na kadhalika. Lakini pia hasara ya tatu ni kwamba kutokusamehe inajenga uadui wa hali ya juu kati ya wewe uliyekosewa na yule aliyekosa. Kwa kama hutomsamehe, maana yake utaendelea kumuona mbaya. Kutoka katika hali ya kumuona mtu mbaya ndio ile hali ya uadui inapojitokeza. Lakini hasara ya nne ni kwamba kutokusamehe ni moja ya mbinu ambazo shetani anazitumia sana katika kuyaharibu maisha ya watu, kuweza kutofikia hatima zao. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika kujua na kuzitambua njia ambazo shetani anazitumia kuharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu na kuweza kuenda kinyume na zile njia ili mwisho wa siku tuweze kufikia hatima zetu. Lakini hasara ya tano ni kwamba kutokusamehe inakuwa kama lango au inakuwa ni mlango wa mapepo kumuingia mtu kiurahisi. Kama ndugu yako akikukosea, basi muonye, lakini pia akitubu, hebu msamehe.
Hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuhakikisha kwamba unarudi katika mahusiano safi na yule mtu aliyekukosea. Lakini njia rahisi ya kujiponya na majeraha ya moyo ni kwamba usisubiri mpaka mtu aje kukuomba msamaha. Si wote wanaweza kuja kukuomba msamaha hata kama wanajua kwamba umekukosea. Ukiona unashindwa kabisa kuachilia na kusamehe, nenda kwa Mungu, piga magoti, sali, umwombe akuumbie moyo wa kusamehe. Tunakumbuka Yesu aliweza kuwasamehe watu waliokuwa wamemtenda vibaya, wamemtesa katika wakati ule alipokuwa ametundikwa pale msalabani. Kwa hiyo pamoja na kumpiga, pamoja na kumtesa, pamoja na kumchapa mijeledi na kumtundika msalabani, bado aliweza kumwambia Mungu awasamehe maana hawajui walitendalo. Hili neno tunalikuta katika maandiko matakatifu, Injili ya Mtakatifu Luka sura ile ya 23, sura ile ya 34. Kwa hiyo tunagundua kwamba msamaha ni lango kubwa sana la baraka za Mungu kuachiliwa maishani mwetu. Kama umemkosea mtu, tengeneza naye, nenda kamwombe msamaha. Lakini kama umekosewa pia, samehe na muombe Mungu akupe neema ya kusamehe. Maana bila kusamehe utakuta mambo yako hayaendi sawa, hayaendi vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo unapaswa kukumbuka kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kwa hiyo tusameheane, tutengenezane, tutengeneze njia ambayo itaweza kutuletea baraka nyingi katika maisha yetu, katika nafsi zetu. Tumefikia mwisho wa tafakari yetu. Nina imani utakuwa umebarikiwa sana. Ninakuombea ukazidi kubarikiwa na nikutakie siku njema. Usiache kunifuatilia siku zote tunapokuwa katika tafakari zetu na vipindi vingine vinavyorushwa katika channel yetu. Asante.